Nyingine tena kwenye habari za michezo kutokea hapa hapa ndani ya Fad Media. Ila kikubwa nipende kukukumbusha bwana, usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza pale kalama ka kengele ili kuweza kupata kila notification ya taarifa inayokujia kutokea hapa hapa Fad Media. Lakini pia usiache kudondosha comment yako na like yako, ni vitu vya muhimu sana. Na tukiendelea kuangazia sasa hapa kwenye habari za michezo kutokea hapa ndani ya Tanzania, vilabu viwili vikubwa na vikongwe, nazungumzia Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans, vimeendelea kufanya usajili wao wa kimataifa. Kila timu inaendelea kufanya usajili wake wa kimataifa. Sasa tukianza na upande wa klabu ya Simba Sport Club, vijana hawa kutokea mitaa ya Kariakoo, wao wameendelea kufanya usajili wao ili kuweza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya Champions League kwa bara la Afrika. Hapa nazungumzia winga matata kabisa kutokea kule nchini Zimbabwe, mjukuu wa Robert Mugabe huyu ambaye aliwapelekesha Simba Sports Club kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Platinum ambapo Simba aliweza kulala kwa bao 1-0. Perfect Chikwende yeye aliweza kufunga bao hilo na hivi sasa ameweza kujiunga rasmi kabisa na mabingwa hawa kutoka nchini Tanzania Simba Sports Club ili kuweza kukiboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League kwa bara la Afrika. Kwa upande mwingine pia Junior Sewanu Lokosa, huyu ni mshambuliaji kutoka huko Baghdad nchini Nigeria, ameweza kujiunga na klabu ya, anatarajiwa kutoa weekend hii ili kujiunga na mabingwa wa nchi kwa mkataba wa miezi 6 ili kujenga na kuendeleza nguvu kabisa kwenye safu yao ya ushambuliaji ya kikosi cha Simba kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa. Nyota huyu wa kimataifa kutoka Nigeria ambaye ameshatamba na timu ya taifa Nigeria mwaka 2018, lakini pia amewahi kutamba kwenye vilabu vikubwa vikubwa kama Esperance kutoka huko Tunisia. Ataweza kujiunga na wanyama hawa kwa mkataba miezi 6 tu. Lengo kubwa kwa kuweza kusaidia timu hii kwenye mashindano ya CAF Champions League kwa upande wa bara la Afrika. Nyota huyu wa kimataifa kutoka huko nchini Nigeria amekataa kujiunga kwa mkopo, amekataa kuja kwa majaribio kwenye klabu ya Simba kwani anaamini kuwa ni striker bora kuliko wa striker wote waliopo hapo ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wa pili, wana Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kumsajili huu wanamuita ni winga matata kabisa, anaitwa Fiston Abdulrazak kutoka huko nchini Misri, alikuwa anapiga kwenye klabu ya NP huko nchini Misri. Huyu jamaa bana anasemekana kuwa ni noma, ni mwendo mara mbili ya TK Master Tuisila Kisinda, yani jamaa ni anakimbia baraa sana, na pia ameweza kujisaini na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kuongeza nguvu katika mashindano mbalimbali ambayo anashiriki ikiwemo ni FA pamoja na Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambayo yote hayo Yanga anawania kuyabeba na kama alivyotamba na ameshaanza huko visiwani Zanzibar kwa kubeba kombe la Mapinduzi, hivyo amebakiza kombe la FA na Ligi Kuu. Ameendeleza kuweka nguvu, ama huyu anaweza kuwa tunaweza kusema ni mbadala wa wachezaji ambao wameonekana kuwa hawana viwango vizuri ikiwemo Michael Sarpong. Sasa Fiston Abdulrazak kutoka huko Epni nchini Misri amejiunga rasmi na klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Fad Media na mimi ni King Geta.